Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe.
Oya wewe vipi?
Songa libala oh yeye.
Sasa mbona unatoa hicho unawekaga hapa naegemea? Wewe ungekaa kwenye kochi huko juu.
Degree unaipangua pa kukaa degree, weka hapo watu.
Oya, afu nisikilize wewe sawa? Si hapa maskani yetu umetukuta huo upumbavu acha kabisa.
Nimekukuta una elimu.
Hapa ni nyumbani. Mimi ni brand, umenikuta mwenzio nakaa niko naongea.
Mimi nina degree.
Hichi kitu inatakiwa kiwe kikae hapa, niegemishie Si ungekaa kwenye kochi kule.
Kiti kinakaa nini? Nimeamua kukaa. Unanipangia pa kukaa.
Kwamba unaamua kwamba ni kwako hapa.
Nitakupasua degree holder. Mimi degree holder unani
Wewe
Wewe hebu kaa chini, weka chini, weka hapo. Weka hapo chini.
Vipi huyu?
Nyie nini?
Vipi nini?
Weka hapo, weka hapo, weka hapo chini.
Nakupiga wewe.
Weka hapo chini kwanza. Kwa nini kila saa mnataka kugombana?
Hiyo nyama. Ah, huyu anaidharau degree.
Kakoi.
Degree.
Hii nyenzie ni hicho.
Haya sawa, nimeshawaelewa. Mimi nataka naenda mazoezini mara moja hapo. Nitarudi, nikirudi ndio tutachekiana, sawa?
Poa, hamna noma, mimi nimechili tu hapa.
Sasa hatujafanya matangazo ya show leo.
Wewe sio kila muda tutakuwa tunakaa tunaongea ongea matangazo.
Ah, yani hili sio show. Kwa kuwa naenda mazoezini, mazoezi ukialileti na show, unaona kako.
Sisi tumefanya jana tunatakiwa ni muda wa kupumzika.
Ndio.
Sio kila muda, huu ni Boskoi.
Si ndio?
Sio kijana wako. Alafu sisi ni brand.
Ndio maana natoa tu ushauri akiupenda.
Hivi unashindwa kujua sisi ni brand au?
Basi tusifanye, lakini wakati unaenda tu mazoezini ile unaaga unasema naenda mazoezi kujiandaa kwa ajili ya nini ya show. Shafii unasema tu show tarehe 8, tarehe 8.
Ni wa wapi huyu Kakoi?
Mimi ni wa wapi? Mimi na degree.
Ana idea, ana wazo zuri.
Yaani uongei sana, umeona? Yaani watu wanatuona tuko serious na show.
Yaani kwa mfano mimi kwa hivi naenda mazoezini.
Ehe.
Mimi nitawaambia tu watu kuhusu naenda mazoezini, si ndio?
Eh.
Alafu huyu ndo ataongelea swala la
Tarehe, kutaja tarehe na mwezi, show tarehe 8 warehouse.
Kakoi.
Alafu mimi nasema na degree pia nitakuwepo.
Swala la tarehe 8 usiwe warehouse tumeshaongea na jana tulifanya matangazo. Sio kila muda inabidi kupumzika kama hivi nimepumzika.
Sio swala la kila muda.
Eh, ndio kama hivi ni Wewe mimi nikiwa naongea na Boskoi usinipangishie kwa chochote.
Ndio maana nikasema mimi
Unaipokea degree.
Sasa kama anakuwa ananisogelea huyu Kakoi.
Pigane sasa.
Usinisogelee wewe, usinisogelee.
Unaipokea degree. Mimi na degree wewe.
Mimi ni brand mwenzio.
Wewe ni brand, mimi na degree, degree holder. Unachukuliaje mimi? Unapiga degree.
Kakoi, huyu jamaa huyu mimi nitakuja kummaliza huyu. Usinisogelee.
Mimi jamani, oa.
Sasa mbona anakuwa ananisogelea sogelea huyu?
Oa, sasa hivi mtanipanda kichwani nitashindwa kuvumilia. Nyie vipi?
Sisi umetukuta hapa ni kwetu.
Kutangaza tu show unashindwa.
Huyu mtu anataka tarehe 8, haya tarehe 8 mwezi wa 11 kwa Kiingereza inaitwaje?
Mtu Utajua mwenyewe.
Sio nitajua, huna elimu. Haya, warehouse kwa Kiingereza, warehouse.
Kakoi.
Neni?
Ni nyumba ya kijiji, ni nyumba ya kijiji.
Kwa Kiswahili hiyo ni Kiswahili, kwa Kiingereza warehouse. Warehouse kama vile new warehouse, where ni kuvaa, house.
Wewe hapa kwetu utatoka.
Stoki.
Mikoka utatoka.